Clatous Chota Chama aka Mwamba wa Lusaka aka Triple C, lakini mimi humwita pia Chujio kwa sababu ya uwezo wake mkubwa. Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Zambia wa kupokea mipira wakati mwingine haiji vizuri sana, lakini anaibadilisha na kuwapa wenzake pasi zilizo safi. Ana uwezo huu mkubwa kupokea mipira ya kwanza. Mchezaji huyu ambaye kwa mujibu wa kanzidata ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, hivi sasa ana miaka 32. Yes, miaka yake ni 32 Chama. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini miongoni mwa maufundi yake ni kupokea mipira ya kwanza. Ana uwezo wa kupiga chenga, kuacha wachezaji wawili, watatu, mmoja, sio kazi sana kwake akiamua, lakini ana jicho la ziada la kuchungulia nafasi na kutoa pasi nzuri kwa wenzake, akirahisisha mambo kwa wenzake katika kusaka nafasi ya kufunga. Chama hana kasi sana, lakini kasi hiyo ninayozungumza ni kasi ya kimwili, ni physical speed. Lakini inapokuja swala la kasi ya kufikiri, Chama ni excellent, yuko vizuri sana, na hilo linatafsirika kutokana na kile anachokifanya ndani ya uwanja akiwa katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika timu yake ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Lakini Chama huyu ambaye cheza yake mara nyingi huwa ni kiungo wa ushambuliaji, anatokea zaidi kushoto katika mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa, ama kulia ama katikati, lakini kote kwa ujumla anaweza kucheza vyema, hususan akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Lakini Chama huyu huyu hivi sasa amekuwa gumzo. Gumzo lenyewe linahusisha na yeye kwamba anaelekea kumaliza mkataba katika klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwamba taarifa zinaeleza kwamba safari hii haongezi tena Simba mkataba, na kwamba miongoni mwa klabu zinazomfukuzia zipo kadhaa, ikiwamo watani wa jadi wa Simba, hapa nazungumzia Yanga, lakini kwa mbali pia huwa inatajwa Azam. Ndio, zote hizi ni klabu zinazohusishwa na Chama, lakini zipo klabu nyingine mbalimbali hata nje ya Tanzania. Kwa ujumla tu tetesi zimekuwa nyingi, lakini mwisho wa siku taarifa rasmi zitakuja kutolewa na timu inayomiliki kwa sasa Simba, lakini pia Chama mwenyewe, lakini timu hizo zinazotajwa kama kweli zinamtoa Chama kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025, lakini na michuano mingine mbalimbali ambayo klabu zetu hushiriki na klabu nyingine barani Afrika. Lakini ikumbuke kwamba hiki ni kipindi cha tetesi, si vibaya kugusia juu ya kile ambacho kitatokea kwa klabu inayomchukua. Nazungumzia hapa Yanga ya Mwalimu Miguel Gamondi pindi Chama akitua kweli Yanga na sio kuendelea na Simba yake. Akitua Yanga ni dhahiri kwamba Yanga watajiongezea mtaji mwingine wa ziada juu ya wachezaji bora walionao kwenye pool yao ya viungo wa ushambuliaji. Ikumbukwe hivi sasa pale Yanga waliopo wanafanya vizuri sana, na ndio maana wamewezesha Yanga hivi sasa iko kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imecheza mechi 24 ina pointi 62 kati ya pointi ambazo alipaswa kuwa nazo pointi 72. Hii ni performance ya zaidi ya asilimia 87. Ni kiwango cha juu mno cha performance cha Yanga hivi sasa, na wako kileleni wakiwa pia wamefunga mabao 55, yes, ilhali wao wakiruhusu mabao 12 tu. Lakini Yanga kwa kuwa kwao kileleni huku pointi 62 wameiacha Azam pointi 8, kwa sababu Azam inafuatia nafasi ya pili. Azam hivi sasa, Azam ambayo imecheza idadi sawa ya mechi kama Yanga mechi 24 ina pointi 54. Halafu watani zao wa jadi Simba ambako ndiko anakuchezea Chama, Simba wana pointi 50 50. Lakini Simba ina kiporo kimoja, yani ina mechi moja kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Azam na idadi ya mechi walizocheza Yanga ambazo ni 24 24. Simba amecheza mechi 23. Manake ikitokea wakashinda hicho kiporo chao kimoja wanakuwa na pointi 53, bado wanakuwa wameachwa na Yanga kwa pointi 9, bado wanakuwa wameachwa na Azam kwa pointi 1. Sasa wanaoipa jeuri Yanga ni pamoja na viungo wao wa ushambuliaji, nafasi ambayo ndio Chama hucheza. Ndipo hapa nasema Yanga kama kweli wakifanikiwa dili la kumsajili Chama, na kama kweli Simba wakamwachia, na kama kweli Chama akawa tayari kuichezea Yanga, basi wananchi chini ya Mwalimu Miguel Gamondi watakuwa wamejiongezea silaha nyingine nzito ya maangamizi dhidi ya wapinzani wao katika msimu ujao wa michuano ya soka 2024-25. Ni kwa sababu gani? Chama hivi sasa katika klabu yake ya Simba ndiye anayeongoza kwa ufungaji mabao. Maana yake Yanga wakimchukua kweli, basi watakuwa Sio tu wamejiimarisha wao, lakini pia wamemdhoofisha kwa kiasi fulani mpinzani wao mkuu ambaye ni mpinzani wa jadi, mtani wao wa jadi Simba, kwa sababu Chama ndani ya Simba tayari mpaka sasa huyu mwamba huyu Clatous Chota Chama aka Triple C, mwamba wa Lusaka, katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Simba ikiwa imeshacheza mechi 23, yeye amecheza mechi 20 hivi sasa. Katika mechi hizi 20 Chama amecheza kwa dakika 1553. Lakini kwenye dakika hizi 1553 mara nyingi akicheza akitokea upande wa kushoto kwenye kushambulia, winga wa kushoto katika mfumo wa 4-2-3-1, wale watatu wale kushoto anakuwepo yeye Chama, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, anakuwa ni kama inverted winger, lakini cheza yake wakati mwingine akiingia kati akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara, kulia anakwenda nyuma na drop Chama, ndo kawaida yake kwenye kucheza. Kwa lugha nyingine, baadhi ya mechi ama tuseme mechi nyingi, yeye ndio huwa mhimili, yeye ndo anai drive team katika harakati zake za kutafuta mabao. Yuko vizuri sana Chama, na kwa sababu hiyo kwenye dakika hizi 1553 Chama kapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 25. Katika mashuti haya 25, 15 yamelenga lango, ambayo utaona ni zaidi ya 50% ya mashuti yote aliyopiga yamelenga lango kwa usahihi. Kwa hiyo tunapata hapo shooting accuracy ya kiwango cha juu cha zaidi ya 50%. Huyu ndiye mwamba Clatous Chota Chama, mgongoni nambari 17. Lakini kwenye mashuti haya hakupiga bure bure, yamemwezesha Chama kufunga magoli, tunasema goals, mabao 7. Lakini pia ameshatoa pasi za mabao, assists ameshazitoa 6. Kwa lugha nyingine ameshachangia mabao 13 kati ya mabao ambayo Simba ameshafunga mpaka sasa katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni kiasi kikubwa kulingana na idadi ya mechi 20 kuzalisha mabao 13 kwa Clatous Chota Chama. Sasa kwa kiwango hiki ndio maana nasema akijiunga na Yanga ataifanya Yanga iwe balaa zaidi. Kwa sababu gani? Ndani ya Yanga nafasi ambazo Chama hucheza kama kiungo wa ushambuliaji, kushoto, kulia ama katikati, akiwa nyuma mshambuliaji kinara kama namba 10 fulani hivi, maana yake Yanga itajiongezea nguvu, kwa sababu wanaocheza katika nafasi hizo mpaka sasa, kwa mfano kwenye ligi kuu ya msimu huu ni pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye mpaka sasa ndani ya Yanga ameshafunga mabao 9, ametoa pasi za mabao 2, kachangia mabao 11 ndani ya Yanga kati ya mabao 55 ambao Yanga wameshafunga. Lakini sio Maxi tu ambaye yeye amepiga mashuti 30, 14 amelenga lango kufunga mabao haya. Kuna mtu anaitwa Pacome. Pacome naye hucheza maeneo hayo. Nataja tu mfano wachache. Pacome Zouzoua mpaka sasa ashapiga mashuti, nasema shots, mashuti 30 kama ilivyo kwa Maxi. Katika mashuti yake 30, 19 yamelenga lango, na katika 19 kafunga mabao 7, katoa pasi za mabao 4, kachangia mabao 11 kama Max. Sio hao tu. Kuna Stephane Aziz Ki, naye ni kiungo wa ushambuliaji akiwa nyuma mshambuliaji kinara. Anatokea zaidi eneo la kati katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, wale watatu Stephane Aziz Ki huwa katikati nyuma mshambuliaji kinara. Lakini kwenye kucheza huenda kushoto, huenda kulia katika kuwadhuru wapinzani. Stephane Aziz Ki mpaka sasa ameshafunga goals, sorry, Ki hapa namzungumzia Ki, Stephane Aziz Ki kashafunga mabao 15 goals, 15 goals, ashatoa pasi za mabao 7, kashachangia mabao 22 kwa ujumla ndani ya Yanga. Lakini kuna Mudathir Yahya Abbas, Mudathir yeye ni kiungo, lakini sio kwa nafasi anacheza Chama, kwa sababu yeye ni kiungo wa nyuma kidogo, ila kwenye kucheza kwao huwa na advance zaidi, box to box, anapata nafasi ya kwenda mbele na kurudi nyuma, nyuma akimwacha zaidi Khalid Aucho Doctor akiungana na mabeki wao wakati kuhakikisha Yanga haikabiliwi na mashambulizi ya kushtukiza, wanadhibiti. Lakini wakati huo Mudathir apata nafasi ya kwenda mbele kuungana na mshambuliaji kinara akiwa kama naye mshambuliaji msaidizi, supportive striker. Kwa kufanya hivi Mudathir Yahya Abbas tayari ameshafunga mabao 8, ana assist 1, ashachangia mabao 9. Tazama, Mudathir 9, Ki 22, Pacome 11, Max 9. Bado kuna mwamba anaitwa Clement Mzize Walid. Mzize mpaka sasa, Mzize ndani ya Yanga ameshafunga mabao 4, ashatoa pasi zaidi za mabao 5, ashachangia mabao 9. Kwa hiyo naye kachangia mabao 9 kwa ujumla, kwa maana mabao aliyofunga na assist. Sasa Katika makali ya namna hii yanayofanya Yanga ina bulldoze ligi kuu na kuna kila dalili kwamba inakwenda kutetea taji la ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo. Inapiga hat-trick ya mataji ya ligi kuu kwa sababu msimu uliopita Yanga alikuwa mabingwa na msimu kabla msimu uliopita kwa maana 2021-22 Yanga alikuwa mabingwa. Na sasa wanahitaji pointi 11 tu ili kujihakikishia ubingwa kwa sababu watafikisha idadi ya pointi ambazo hazitafikiwa na timu nyingine yoyote katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Sasa wamebakiza kutimiza hizo pointi 11 katika michezo mingapi iliyopo mkononi? Wana michezo 6 ukiwamo watakaocheza dhidi ya Mashujaa pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Sasa aliyewafanya wafanye makali yote hayo ni pamoja na hawa baadhi niliotoka kuwataja, maana hapo sijakutajia bado michango na harakati za Joseph Gede Kinadu, sijakutajia hapo kuhusu Faridi Musa, sijakutajia hapo kuhusu Kwasi Atula Yao ambaye ana assist 7, ana goli 1 ingawa ni beki 2. Sijakutajia mabeki wakati kama Dickson Job ambaye tayari ashafunga goli 1, na sijakutajia wachezaji wengine ambao wana mchango mkubwa ndani ya Yanga kuifanya inachofanya sasa. Nimekutajia baadhi tu. Sasa hawa baadhi tu ndiko ambako Chama anakwenda kuungana nao. Itakuwa vipi? Si balaa hilo? Sio balaa katika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao 24-25. Vipi kuhusu michuano mingine kama kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni dhahiri kama Yanga watafuzu ligi ya mabingwa barani Afrika halafu wakiwa na mwamba Clatous Chota Chama, watakuwa wamejiongezea nguvu kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe Chama huyu huyu msimu uliopita akiwa katika klabu yake ya Simba ndiye alichangia kwa kiasi kikubwa kuiwezesha kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako alitolewa kwa penalti na Wydad Casablanca, kwa sababu katika msimu huu wa 2023-24 Simba kwa ujumla ilifunga mabao 11 katika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, tunasema CAF Champions League. Katika mabao haya 11 kwenye mechi 8 za kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, mechi 8 Chama alicheza zote mechi 8. Dakika hapa ni 720, Chama alicheza dakika 719 kati ya 720, kuonyesha namna gani anavyokuwa muhimu, maana alikosa dakika moja tu kwa msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa. Lakini sio tu kucheza, akawa yeye ndiye pasi master ndani ya Simba akipiga pasi 310 ambazo ndo nyingi kuliko mchezaji yoyote, kwa sababu aliyefuatia ni Mzamiru Yasin Solemba ambaye alipiga pasi 296. Lakini sio tu kupiga pasi, Chama akawa ndiye aliyeongoza kwa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani. Alipiga mashuti 14, manane amelenga lango, katika manane akafunga mabao 4. Lakini haitoshi, akatoa pasi saidizi ya bao 1, akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 waliofunga Simba msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona ni kwa namna gani ni mchezaji muhimu sana hata kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia pamoja na jitihada anazozifanya katika kuwadhuru wapinzani kutokea katikati ya uwanja kwenda kushambulia wapinzani, Chama ndani ya Simba msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa ndiye mcheza kazi chafu namba 2 ndani ya Simba, kwa maana kwamba yuko tayari kujitoa kafara kwa ajili ya kuipigania timu. Namba 1 alikuwa Saido Ntibazonkiza aliyecheza faulu 19 wakati wakifanya high pressing, wakifanya shinikizo kule kule juu kwa wapinzani, na hivyo wakati mwingine kucheza faulo za kimbinu ili timu yao isishambuliwe kwa kushtukiza. Kwa hiyo namba 1 alikuwa Saido aliyecheza faulo za namna hii 19. Namba 2 alikuwa Clatous Chota Chama Triple C aliyecheza faulo hizo za kimbinu 17. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana manufaa makubwa akiwa kwenye kiwango chake bora, na endapo kweli atatua kwa klabu ya Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na kocha huyu Mwargentina Miguel Gamondi, ni dhahiri Yanga watajiongezea nguvu sana. Lakini kila lilozuri alikosa changamoto. Changamoto ya Chama ni pamoja na kwamba hivi sasa ana miaka 32 ya kwa mujibu wa kazi data ya CAF. Sasa kwa msimu ujao maana yake atakuja kutimiza miaka 33. Je, Chama yule yule ndiye yule yule atakaye deliver, atakayeonyesha uwezo kama ambao huu unaozungumzia wa msimu uliopita na misimu mingine? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini changamoto nyingine ni ukweli kwamba Yanga huwa inapotokea kati pale kwenye kushambulia huenda kwa kasi sana. Na hizi ni falsafa za Mwalimu Miguel Gamondi katika kitabu chake My Story My Life. Anasisitiza kwamba timu yake yoyote anayefundisha mpira wa miguu, kwanza anataka icheze, mashabiki wanapoitazama uwanjani ama kwenye television wawe kama watazama movie, inacheza sex football, mpira wa kuvutia wa pass. Lakini pili, na ndilo hilo ambalo naona litakuwa changamoto kwa Chama, ni kwamba timu yake inapovuka katikati ya mstari wa uwanja anataka iongeze kasi, kasi haswa, na inapokaribia mita 20 Kuelekea lango la timu pinzani, kasi hiyo iongezeke maradufu. Je, Chama huyu huyu tunamjua ambaye kasi yake kubwa ipo kwenye akili kuliko mwili, atamudu falsafa hii ya Mwalimu Miguel Gamondi pindi kama kweli akitua Yanga? Changamoto nyingine ni ukweli kwamba kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, wachezaji wa kigeni ndani ya klabu zetu huwa mwisho 12. Hivi sasa Yanga tayari wanayo idadi hiyo. Chama kama kweli anaenda kutua Yanga, maana yake ni lazima Yanga imrelease mchezaji mmojawapo ili apate nafasi. Hiyo pia ni changamoto kwa sababu Yanga watalazimika, kama wachezaji wenyewe bado hawajamaliza mikataba, kutoa pesa zaidi, lakini pia kumdakisha Chama ambaye utakuwa ni usajili mpya kwao. Ikumbukwe Yanga hivi karibuni wamepata misukosuko kadhaa kuhusiana na usajili wa wachezaji wa kigeni, na hapa tunapozungumza Yanga wanakabiliwa na zuio la kusajili wachezaji wapya wa kigeni kwa sababu ya kutimiza vigezo kadhaa vya FIFA kuhusiana na uhamisho wa wachezaji wa kigeni, na hususan anatajwa Lazarus Kambole. Bila shaka mpaka kufikia wakati huo wa kuanza kwa zoezi la usajili, Yanga watakuwa tayari wameshashughulikia tatizo hili, na ndio maana wanatajwa wachezaji kama wakina Chama, kina Gilberto na wengineo. Lakini kwa vyovyote vile ni changamoto nayo, kwa sababu lazima atoke mtu ndipo aingie mtu. Lakini changamoto nyingine ni juu ya ukweli kwamba Chama akitua Yanga atakabiliana na presha kubwa kutoka kwa watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, kwa sababu amewatumikia kwa muda mrefu kwa mafanikio makubwa. Mara zote watakuwa wakimchagiza kwa mambo hasi ili kumkatisha tamaa. Yeye mwenyewe atapaswa kuhimili presha hiyo kutoka kwa watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, endapo kweli ataihama Simba na kutua Yanga. Vinginevyo ni swala tu la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.